Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri, tulie, alafu nisikilize vizuri. Nataka nifundishe somo moja kwa haraka sana, kwa ufupi, japo ni somo refu sana, lakini nitajitahidi kupunguza tu na kuweka vipengee vichache kwa sababu ya muda huu tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia namna ya kuwa imara katika wokovu. Namna ya kuwa imara katika wokovu. Unajua, unaweza ukaamua kuokoka au kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini usipojali mambo mengine ukaanza kushtuka kwamba hauko vizuri au hauko imara. Na nilikwambia mimi ni kati ya watu wasioamini katika kushindwa. I don't believe in defeat. Tangu nimezaliwa na ninaishi, tangu nilipookoka mpaka leo, I don't believe in defeat. I always believe in victory. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi naamini kushinda tu. I don't believe habari ya kushindwa. Na kila mtu niliwahi kumfundisha, sijui wewe unaelewa nini, lakini watu niliowahi kufundisha neno la Mungu, hata niliwaambia ukipata neema ukawa na simu pale nyumbani ukamwazima, kama ni mama au ni nani, ukamwambia niangalie mahubiri, utakuta mahubiri mengi inayofundisha yanalenga sana watu kusimama imara, lakini sio kuwa dhaifu na watu wa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaamua kuifuata hii njia, lakini ukitaka kuwa imara, kuna mambo unatakiwa uyaishi. Na jambo la kwanza ambalo liko wazi wazi sana, ukishindwa kulifanya hilo, ni ndani utakuwa katika hali mbaya. Twende kitabu cha Wathesalonike, nataka nisome tu mstari mmoja utakaothibitisha maneno haya ninayoyazungumza. Wathesalonike wa kwanza, nataka tusome tu andiko moja linaeleza mambo haya. Wathesalonike wa kwanza anazungumzia mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians, ni ile sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ni mstari wa 17. Anasema, msikilize vizuri, be unceasing in prayer, praying perseveringly. Anasema be unceasing in prayer, praying perseveringly. Maana yake ni nini? Ukisoma Biblia ya Kiswahili inasema ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama utafika mahali ukashindwa ibada ya maombi, yaani wewe unataka tu pengine uimbe, unataka tu pengine ufanye mambo mengine tofauti na kuomba, uwe tayari kuwa mtu dhaifu, kwa sababu watu wote tunaosoma kwenye Biblia, hata mimi ninayekuambia hapa, hakuna njia ya kuwa imara mpaka wewe unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa ndani tumeweka morning devotion, tumeweka vipindi vingi vya maombi, na kwenye conference hii au kongamano ambalo tutakuwa nalo hapa, utaona tutakuwa na vipindi vizuri vya maombi sana na neno la Mungu. Kwa nini tunakuwa hivyo? Hakuna namna utakavyokuwa imara na katika maisha yako ya kiroho, ule utu wa ndani ambao hauonekani kwa macho, kama hauwezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima ujitahidi. Yaani hiyo ni lazima ujitahidi kama ilivyoandikwa, ombeni bila kukoma. Na wewe uanze maombi na uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilianza kukesha tangu nilipookoka form 2. Nilipokuwa natoka tu shule nikija huku nyumbani, nilikuwa nashinda kanisani, sio mara moja. Na nimekuwa kwenye huduma Tanzania.
Nilikuwa na maombi sio kawaida na imenifanya kuwa strong au kuwa imara. Sawa, Mungu ukimwamini utakuwa imara kwa kuwa unamwamini, lakini yeye ndiye ameandika maneno haya kwamba kuomba itakuwa sehemu ya wewe kufanya kuwa nini? Imara. Kama utaacha kuomba utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jitahidi sana kuweka mazingira ya kuomba. Ibada za maombi jitahidi sana. Yaani nilikwambia mwambie Mungu akufundishe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akufundishe kufanya nini? Kuomba. Mwambie Mungu akujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu utaweza kuomba. Hautaona kuchoka. Hautasikia vibaya kwamba sasa maombi mengi, hautasikia vibaya. Lakini kwa sababu ya kujaa nguvu za Mungu, hakika utaweza na utakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo lingine ambalo unatakiwa ulijue ili uwe imara katika maisha yako ya kiroho, uwe imara katika maisha yako ya wokovu, ni lazima ulisome neno la Mungu. You must read the Bible. Amen. Kama unasoma vitabu vya shule, unakesha unasoma, eh? Unapenda subject fulani, unasoma sana. The same way you are doing, take time to read the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Just take your time to read the Bible. I'm telling you what is true. Kama hautasoma neno, kuna vitu utasoma. Unisikilize vizuri. Utasoma vitabu vya shule, lakini kuna vitu vingine utasoma. Because shetani atatafuta nafasi, na hakuna kitu kinaharibu watu kama kitu wanachokisoma. Sawa sawa. Yaani kama unazoea kusoma vitu fulani ambavyo haviendani na Mungu, utakuwa mtu mbaya. Na ndio maana ukienda kwenye nchi yoyote ya kigeni, any foreign nation, mpaka ufundishwe lugha yao. Na hiyo ndio njia ya wao kuingiza hicho kitu ndani yao. Yaani ili uende ukae China na uwe mtu wa China, mpaka ujifunze nini? Lugha ya Chinese. Na unajifunza namna gani? Watakuambia maneno, lakini watakupa vitabu usome ili kile kitu kiingie kikae kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapookoka, ili tutue na Mungu kwa viwango vikubwa, tunakula neno, tunasoma neno, itatufanya tuwe na ufahamu ambao unamwaza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujawahi kukaa mahali alafu unasikia unawaza vitu vibaya? Sasa kwa nini unawaza vitu vibaya? Vinakuja kwa sababu ndani kuna emptiness, yani kuna kitu kinaonyesha hapajajaa vizuri. Ukishajaza neno ndani yako, hata mawazo machafu yanaisha. Kwa sababu ukitaka kuwaza utakuwa unawaza the Bible says, the Bible says. Yaani utasikia maandiko ndani yako na utaweza kumshinda adui, kwa sababu njia ya kumshika mtu huwa anatumia mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anakwenda kujinyonga mpaka amewaza. Hakuna mtu anafanya uasherati mpaka awaze. Hakuna mtu anafanya uzinifu mpaka awaze. Hakuna mtu anafanya ukahaba mpaka mawazo yake yameingiwa na mambo haya. Kwa hivyo ukitaka kushinda na uwe salama, jaa neno la Mungu. Read the Bible. Nilisema siku moja hapa nafundisha msome Psalms 119, Zaburi 119. Nani alisoma? Si nilisema hapa ndani kwamba someni Psalms 119 yote from verse 1 mpaka mwisho. Nani alisoma? No. Hakuna mtu alisoma. Na mimi nakumbuka niliwaambia. Huyo hakuwepo. Lakini niliwaambia kwamba nendeni msome mmalize. Unataka kuwa strong. Unataka kuwa imara. Uko tu kwenye story. Uko tu kwenye story. Muongelee fulani mmalize, mwanze huyu mmalize, mwanze yule mwingine mmalize. Mara story sijui ya wapi, mara story ya mawe tatu. Sasa uko kwenye story, alafu unaniambia I want to be strong. Eh? Tutakuwa tunatembea tembea, lakini mambo ya Mungu you'll be very weak. Very weak, very weak.
Utakuwa dhaifu sana. Yaani hata shetani afanye unaanguka. Kwa sababu hakuna mahali tunapata mizizi isipokuwa tumesoma neno la Mungu. Hiyo ndio mizizi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unatumia muda wako tu kwenye movie, muda wako kwenye story, muda wako kwenye kutembea tembea kushoto kulia, hata una mwanzo wala mwisho, hauchukui muda kusoma Biblia, you'll never be strong. Hautakuwa strong, nikwambie. Na mawazo yatakushinda. Mojawapo ambayo vitu ambavyo vitakusumbua kama haulisomi neno la Mungu lijae ndani yako, mawazo yatakuja mengi yasiyomfanana Mungu na utayaishi. Because shetani ana uwezo wa kumlazimisha mtu kuwaza, ujue hivyo. Yaani mtu anaweza kuwa hataki kuwaza vibaya, lakini akalazimishwa awaze vibaya. Na ukishalazimishwa ukakubaliana na hayo mawazo, utayatenda mawazo yale yale. Sasa kama hautachukua muda wako kusoma Biblia, you are lost. Utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtoto anazaliwa alafu anakosa kupewa chakula akaishi. Mtoto akizaliwa atakosa kunyonya siku 3 anakufa. That's biological. Na akisiponyonya maziwa ya mama miezi 6 anakuwa hana kinga katika mwili, hana ile namna ya kukinga magonjwa. Hana immunity, kwa sababu maziwa ya mama yanampa mtoto kinga kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6. Ndio maana wanakuambia mama hatakiwi kumnywesha maji wala chochote kibiolojia, amnyonyeshe maziwa yake tu mpaka miezi 6. Na akinyonya maziwa mpaka kufika mwezi wa 6, the end of it, anakuwa very strong, na ndani yake kunakuwa na uwezo wa kukabili magonjwa kama homa, malaria ikija haina nguvu. Yaani magonjwa yote hapa yanaweza kuingia mwanadamu kwa urahisi, yanashindwa kumkabili kwa sababu kinga imetengenezwa, na maziwa ya mama yalitengenezwa yakiwa na kinga. Na hivyo neno la Mungu limetengenezwa likiwa na nini? Na kinga. Ukikosa kulisoma, ukawa unaimba tu, unacheza tu, unaruka, hauna neno, utashindwa. Hii safari itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata wale wanaotumika kwenye mataifa kuna mambo wanayafanya ili wawe imara huko kwao, huko kwenye giza. Sawa sawa. Na sisi tukija kwa Mungu tunafanya yale ya Mungu ili tuwe imara katika Mungu wetu. Na mojawapo, soma Biblia. I'm advising you. Nenda uchukue Biblia uisome. Bwana Yesu asifiwe. Soma vitabu vya shule, jiandae kwa ajili ya masomo, very good. Lakini kuna mahali unatenga 30 minutes, 1 hour, kaa chini, soma neno la Mungu. Tena unakaa mahali umetulia, serious, soma neno la Mungu. Mimi nilikuwa nasoma 2 hours every day, masaa mawili nasoma Biblia. Every day 2 hours. Nikasoma Genesis up to Revelation, mwanzo mpaka Ufunuo. Na ninasoma neno kwa neno, sentence to sentence, mpaka nikamaliza. Na sio mara moja, nimesharudia mara nyingi. Hata hapa ukiona Biblia yangu kuna mahali nimeweka mstari hapa, ninaendelea kusoma tena mara nyingine. So the more miaka inaenda, the more nakuwa strong. Umenielewa? The more muda unaenda, the more najua Mungu sana. Na ukisoma neno sana, utamjua Mungu sana. Utakuwa na mawazo safi. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa kweli? Utakuwa na mawazo safi, very clean. Huwezi mambo ya ujinga kwa sababu umejaa neno la Mungu. Hebu nisome imeandikwa wapi? Unajua si kama mnanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli? Eh? Do you have your Bibles? Mna Biblia? You don't have the Bible? Sisi Biblia mpaka shule mnaambiwa mnunue Biblia. Kweli kabisa. Kuna Biblia una? Unayo? Yes. Read the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Anasema John 15 verse 3. You are cleansed and pruned already. Unajua cleanse ni kusafisha, sawa? Prune ni kama kuchukua panga, uone mti umemea hapo nyumbani, unakatakata ile branch mbaya, unakata ile pruning, sawa? Unatoa ile branch mbaya ili mti ukae vizuri. Sasa ukitaka kujiprune Utoe dunia. Umeelewa ninasema nini? Sawa? Utoe mawazo kunaitwa kujiprune. Bwana Yesu asifiwe. Utoe tabia chafu ni kwa kusoma neno la Mungu. Kuna vitu utasema kwa jina la Yesu toka, haviendi. Kwa jina la Yesu go out, vinakuangalia hivi. Lakini ukisoma neno unajiprune. Mwambie mwenzako ukisoma neno unajiprune. Unatoa branches mbaya. Unatoa dunia, uchafu wa dunia unautoa kwa kusoma neno. Ndio anasema mstari huu anasema kwamba and because of the word which I have given you, the teachings I have discussed with you, you are cleansed and pruned already because of the word which I have given you, the teachings I have discussed with you. Na ukisoma neno utajua mambo yote yote. Kuna mambo sitakwambia maana yako yameandikwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna haja mimi nikae hapa nakwambia usivae miniskirt kanisani. Sasa mimi nakwambia ya nini wakati imeandikwa kwenye Biblia? Bwana msemi amen. Eh? Kuna haja mimi nianze kuambia usile sana, you eat sahani tatu za ugali, usile sana. Nianze kukuambia mimi tena? No, imeandikwa gluttony is bad. Ulafi ni mbaya. Kwa hivyo unatakiwa ujue, unatakiwa nikule kiasi. Sio unakula mchele sahani 4. Unaongeza maji jagi moja. Alafu unaitwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sitaki kukuambia mimi nianze kusema hayo hapa. Wewe nenda ukae tu na neno la Mungu usome, uelewe ulafi ni mbaya. Wewe una ulafi gani? Ukishasoma unaacha ulafi. Sasa neno la Mungu litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Litakusaidia kutoa mambo machafu kwenye maisha haya. Hautakaa unawaza zinaa, uasherati, sijui nini. Hautakaa kuwaza mambo yaliyo machafu. That is the only way utashinda, kwa kuwa unalisoma neno. Vijana wameharibika kwa sababu wanashinda kwenye muziki. Yaani simu zao zimejaa muziki wa dunia na muziki wenyewe umejaa mambo ya ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muziki wenyewe umejaa mambo ya ujinga. Maneno machafu yanaimba kwenye muziki hiyo. Sasa huwezi kuniambia utakuwa clean wakati unasikiza takataka. Huwezi kuniambia utakuwa clean ukisoma magazeti ya uchafu. Mpaka ulisome neno. Na hata kama ulishayasoma hayo, ukitaka kuyaondoa, read the Bible, yatafutika yote. They will be deleted completely. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia ya kushinda mawazo sio kuomba, ni kusoma neno la Mungu. Ukishaingiza neno ndani yako, utaanza kuwaza kama Mungu anavyowaza. Utaanza kuwaza neno. Utaanza kuwaza Mungu anavyotaka. Kwa sababu umelisoma nini? Neno. Read your Bibles, please. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mfano mtafanya maamuzi kusoma Biblia? Msininulie mikono alafu Mungu mnamdanganya. Mwende msome Biblia. Go and read the Bible. Huo muda unapoteza kuzunguka hapa na pale na pale, kaa chini, soma neno la Mungu. You will be strong. Au kuna mtu anataka kuwa weak? Tunataka kuwa strong. Read the Bible. Utashinda mawazo machafu one. Utakuwa mtu unayemjua Mungu kwa viwango, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. This is the word of God na ni Mungu mwenyewe. Alafu kitu kingine utapata maarifa ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ni wazembe. Unajua wazembe? Eh? Wavivu. Ni kwa sababu hata hawajui kwamba uvivu umeandikwa kwenye Biblia. Mtu ambaye hataki kazi, hatakiwi kula. Biblically. Mtu hataki kufanya kazi. Yaani anaamka tu asubuhi, anaoga, anavaa nguo, anakaa kwenye kiti. Hatakiwi kula. That is biblical. Sasa ukisoma ikakwambia uvivu ni dhambi, na uvivu umaskini utawapata, tena utawazidi. Unaacha uvivu, unapenda kazi. Na mimi siwezi kufundisha hiyo, unatakiwa usome neno la Mungu ujue uvivu ni dhambi, uzembe ni dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie ndio njia ya kushinda, usome neno la Mungu na uanze kuliishi. Na jifundishe, narudia.
Fundishe kusoma neno bila kuambiwa. Wewe mwenyewe liwe jukumu lako. Amua mwenyewe. Read the Bible. Faida yake nimekuambia, utatakaswa, utatoa mambo machafu hata kama yalikuwa yameshaingia kwenye moyo au ufahamu wako. Daudi alisema hivi, nilikwambia nilisoma kitabu cha Zaburi 119, akasema nimelificha neno la Mungu ndani ya moyo wangu nisije nikakutenda dhambi. Kuna dhambi huwezi kuzitenda ukishakaa na neno ndani yako, litakukatalia, litasema usifanye haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambie, ukiimba tu kanisani, ukarukaruka tu, usiwe na neno, dhambi utatenda tu. Hakuna kitakacho kuzuia, kwa sababu tumepewa immune au tumepewa chanjo, ni neno. Dhidi ya dhambi ni neno. Tukishajaa na neno la Mungu, tutawaza kama Mungu, tutaishi kama Mungu, tutatenda kama Mungu, tutawasaidia na wengine pia waliopotea. Alafu shetani hatakuwa na nguvu ya kulazimisha kufanya mambo mengine, kwa sababu neno lina nguvu kuliko shetani. Bwana Yesu asifiwe. So read the Bible. Na faida zipo nyingi pia. Mimi nilipokuwa naanza kusoma Biblia, nilimaliza form 4 nilikwambia, nikaanza kusoma Biblia from Genesis to Revelation. Wakati naanza kusoma sikujua kuna kitu Mungu anaandaa mbele yangu. Sikujua kabisa. Na nikawa nakaa pale kwetu, nafungua Biblia, nasoma verse to verse, chapter to chapter, book to book. Nikasoma. Nilipoenda kumaliza, Mungu akanibariki na neema ya kuandika vitabu vya kiroho. Na mpaka sasa naandika vitabu kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Sasa haya yalitokea wapi? Wakati nimeanza kusoma neno, kulifuata baraka ambayo mimi sikujua inakuja. Kwa hivyo wewe soma neno, kuna kitu kitafanyika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uwe kama mimi, utakuwa kama Mungu anavyotaka. Atakubariki kwa namna fulani. Kuna vitu vitaanza kufanyika ambavyo hata wewe hukuvipanga. Nilipoanza kuandika nikashangaa, yani naandika na sifiki mwisho mpaka sasa hivi. Hata hapa naangalia kuna kitabu naandika kinaitwa How to Deal with a Defeated Enemy. Naandika kitabu hapa kinaitwa How to Deal with a Defeated Enemy, namna ya kushughulika na adui aliyeshindwa. Naandika kitabu hicho. Lakini ukiangalia inatokana na kusoma neno. Usipolisoma neno kuna vitu hutoviona. Neno ni taa. Neno ni nini? Sawa? Kuna mtu anaweza kwenda gizani bila taa? Neno ni mwanga wa njia yako. Kwa hivyo kuna vitu hutoviona na kuangalia vizuri, hautaona vizuri kwa kuwa hauna neno. Ukijaza tu muziki, mastori, ukajaza masengenyo, ukajaza sijui, si mnaelewa nasema nini? Ukijaza hivyo vitu kwenye ufahamu wako, hautaona mbele vizuri, utakuwa una giza. Bwana Yesu asifiwe. Huo muda wa kupoteza kudiscuss mambo ambayo hayafai, unaweza kukaa na mwenzako mdiscuss neno. Jamani, kitabu fulani kinasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Mnakuja tu hapa mnakaa mna discuss kitabu fulani, mnasoma story ya Yusufu, story ya Esther, mnasoma alafu mnajadili Esther alifanyaje? Mnaelewa. Unajua ukikaa hivyo siku moja utakuwa hivyo hivyo. Unajua maisha ni roho. Kila unapanda utakivuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda muziki wa dunia utavuna muziki, anasa utaila. Ukipanda mawazo mabaya utafanya mambo mabaya, kwa sababu tu kuna kitu umepanda. Unajua ukipanda pengine uende kung'oa kama haijafika kuvuna, la sivyo ukipanda mpaka uvune, si ndio? Mtu akipanda mahindi alafu yakaendelea, si lazima avune mahindi. Akiyang'oa, karibu sana mtumishi wa Bwana, haleluya. Akiyang'oa kabla hayajafikia hata yavuna, kwa sababu ameyang'oa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Kwa hivyo kile unakipanda kwenye maisha yako ndicho utavuna. Hakuna kwenda kuvuna cha mtu mwingine, kile umepanda wewe ndio utakivuna. Ndio maana nimekwambia panda neno la Mungu utavuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukipanda muziki, wewe kila siku tu umeweka earphone hapa, uko tu gudum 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 gudum, Yaani mpaka mashetani watakuwa kwenye kichwa chako, mapepo watakaa kwenye ufahamu, wanacheza tu unavyocheza, na utakuwa mtu mchafu sana, kwa kuwa unachokisikiliza kimebeba uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa tu kwenye movie chafu, si mnajua movie au hamjui movie? Mnazijua? Siku hizi hakuna movie ya akili, movie ni mapenzi, movie sijui ni, hakuna movie. Yaani ukipata movie yenye akili ni chache mno. Nyingi zinazungumzia ujinga tu. Ukikaa ukiyasikiliza yale, unapanda. Siku ipo utavuna. Na ndio maana vijana wengi hawataki habari ya Mungu. Unanielewa kweli? Wanataka waambiwe mambo ya dunia. Unajua ni kwa nini? Kile wamepanda kimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa? Kile wamefanya nini? Wamepanda kimejaa. Sasa ukiingiza kitu kingine wanakuambia no, mambo ya Jesus hatutaki. Mambo ya kuokoka we don't want. Hii habari ya Mungu pelekea wazee. Sisi bado tunakula ujana. Mbona mmenyamaza sana? Au Bwana Yesu asifiwe. Niache. Mimi ukija hapa nitakwambia ukweli. Siwezi kudanganya kwa sababu hiyo njia ya ujana naijua sana na ni mzoefu, nimepita huko. Kwa hivyo ukitaka kushinda, soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu zoea kusikiliza nyimbo za ibada. Nyimbo za nini? Za ibada. Ukiangalia simu yangu ina nyimbo 1025. Hiyo simu yangu. Nyimbo za kuabudu na sifa tu. Kuna kitu kingine hapo ndani. Nikiweka hapa inaweza kuimba wiki nzima. Ikienda mwisho na kurudi wiki nzima bila kuzima. Sasa fikiria kama nikiweka nisikilize, ninajaa nguvu za Mungu. That is true. I have the Bible inside there. I have the songs inside. Kila kitu kiko hapa. Mpaka na applications zote ziko hapa. Kwa hiyo naweza nikaweka tu hivi, alafu nikasikiliza. Nikisafiri kutoka hapa mpaka Nairobi, naweza kuweka tu wimbo mmoja ukajirudia mpaka Nairobi, au nikaweka nyimbo zote za Don Moen sijui nani nikaweka, alafu nasikiliza mpaka nikishuka, nimejaa nguvu za Mungu. Ukiniangalia unaogopa. Kwa sababu gani? Nimepanda na ninavuna. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa leo wanapanda story tu, wanapanda movie, wanapanda mziki, wanapanda nini tena? Tuambiane, si mnajua wanapanda nini? Maneno maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo utaanza kuishi unachokipanda. You'll one day you harvest. Unajua mtu ukifika wakati wa kuvuna mpaka uvune. Huwezi kusema sitaki, siendi shambani. You must go to harvest. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda mawazo machafu, muda sio mrefu you'll do what you are thinking. Kwa sababu ni mbegu. Kwa hivyo nimekufundisha leo, love, jifunze kulisoma neno la Mungu. Please, jifunze sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kitu kingine, jifunze kuhudhuria ibada. Unajua huwezi kusema mimi nimeshamjua Mungu, kwa hivyo hakuna haja kwa ibada. Karibu kwenye ibada, usikilize neno, ufundishwe na uonywe. Amen. Ukikaa peke yako useme mimi nitakuwa naenda Jumapili tu napiga makofi narudi nyumbani, hautapata msaada. Tafuta muda wa ibada, ukae usikilize. Utafundishwa na utakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, kwa ngapi mnataka kuwa imara? Nataka kuwa imara katika wokovu. Nataka ndani yako usikie very strong. Na kufundisha njia hiyo. Read the Bible. Soma neno la Mungu. Fika kwenye ibada ufundishwe. Nataka niulize kwa wale mshakuja hapa mara nyingi. We Abigail, tangu umeanza kuja hapa kanisa, tuko kwenye practical. Unasikia uko weak au unaanza kuwa strong? Anasema ameanza kuwa strong. Unasema ukweli? Kwa nini anakuwa strong? Anakuja hapa mara kwa mara, anajifunza neno, anajifunza kuomba, anajifunza worship. Alafu mbele ya safari tutamwona anahubiri zaidi ya mimi. So mshangilie Bwana, inawezekana. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Dorcas, tuambie. Wewe uko tu vile vile au kuna kitu kimebadilika tangu umeanza kusikia neno la Mungu?
Umebadilika.
Kabisa? Unasikia kuna mahali unaelekea. Ile direction imeanza kupotea ile. Si unajua ile ya kule imeanza kupotea. Kwa nini? Ni kwa sababu unakuja kwenye ibada. Na katika ibada tuna vitu tunakutana navyo. Kwanza ni uwepo wa nani? Kwenu kunaweza kusiwe na uwepo wa Mungu. Unisikilize vizuri sana. Nyumbani ni nyumbani. Lakini uwepo wa Mungu ili ukae nyumbani mpaka wa ulete. Inawezekana ukawa nyumbani kwenu lakini hakuna uwepo wa Mungu. Yaani ile nguvu ya Mungu haitembei katika nyumba yenu. Lakini ukija hapa unakutana na uwepo wa nani? The presence of God. Anaitwa Jehovah omnipresent. Anapatikana kila mahali. Lakini hapa tunamuona kwa sababu tunamuita. Tunamuomba. Unaweza kuja hapo ukakutana na uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwenye ibada utapata neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye ibada utaonywa. Unajua kuonywa? Rebuke. Unaweza kuwa unafanya mambo ambayo hayastahili. Unisikize vizuri. Ukaja hapa nisikwambie umefanya kitu fulani, ila nikahubiri nini? Neno. Wakati nahubiri, wewe unaitwa nani? Shalom. Ukaanza kuwaza hivi, pastor aliniona saa ngapi? Inaitwa kuonywa. Hivi aliniona saa ngapi? Yaani amezungumza kitu mpaka nitamuuliza Abigail kama alimwambia. Maana ni kama ni mimi. Inaitwa kuonywa. Huwa hatutembei kuangalia unafanya nini. Ila neno la Mungu litakusema wazi wazi, na ukishasemwa ubadilike, kwa sababu ni maonyo. Ukienda isivyo utakosea na utaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sikiliza na utii na uheshimu. Utakuja kanisani utasikia tu nahubiri, acha marafiki wabaya. Na unasikiliza, marafiki wabaya tena. Kweli fulani mimi simwamini, mambo yake sio sawa. Mpaka saa hii tunavyosikia, yaani wewe unajihubiri mwenyewe, umeshasikia hapa lakini unaanza kuwaza wewe. Mpaka saa hii tunavyosikia, yule kijana siku hizi anaiba, na mimi naona kama nimekaa karibu na yeye, kweli huyu ni mwizi eti? Na nimekuambia hapa kwa neno, baadaye unagundua, kuanzia leo mimi nakaa mbali na huyo mtu. Umeonywa ukiwa kwenye ibada. Sasa usipokuja ibada tutakuonya saa ngapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakuambia saa ngapi kwamba unakosea? Inaweza kuwa nyumbani kuna vitu unafanya lakini huwezi kuambiwa kwa sababu nyumbani hakuna kanisa. Umeelewa kweli? Umeelewa? Kwa nyumbani hata ukitembea naked hakuna mtu anaweza kuuliza wakati mwingine, kwa sababu siku hizi mpaka hata wazazi hawafundishi watoto. Lakini ukija hapa nitakwambia, hey, hii sio sawa. Sasa fikiria nyumbani hawajakuambia na hapa haujaja, utaambiwa wapi? So ukifika hapa mimi nafanya nini? Nanyorosha njia. Nakwambia wewe msichana, hatuvai nguo za aina hii. Hizi ni za watu wasiokuwa na nini? Na mimi sikuhurumii kwa sababu mimi sio mzazi wako, mimi ni mtumishi wa Mungu. Unajua kuna wazazi wanahurumia watoto. Yaani hataki kumwambia kwa sababu anamlealea kama mayai. Asivunjike, unamshika hivi, naenda naye asivunjike. Nikimwambia atakasirika, atahama nyumbani. Sijui atakuwa upande wa baba yake. Mimi hata nipenda. Kwa hivyo na wazazi wengine pia na wao wameharibika. Sasa wanakutengenezaje na wao wameharibika? Kwa hivyo inabidi ufike hapa. Na hapa hatumuogopi mtu, tunamwogopa tu Yesu aliyekufa msalabani. Huyo tu. Kwa hiyo tutakuonya, tutakurekebisha, tutakuambia kila kitu. Ukitoka hapa ni wewe unaamua. Na nyumbani hawakukuambia kwa sababu nyumbani hakuna kanisa na hakuna hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana usipolelewa na wazazi vizuri, kanisa lazima likusaidie malezi, likufundishe hii njia upite vizuri. Sasa ni vizuri kuja ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe si umekuja, si umesikia kitu hapa? Si kuna kitu umepokea? Nafikiri utatamani kurudi tena, si ndio? Na usikilize. Kwa nini? Kuna kitu umepokea. Sasa kama ungekaa nyumbani usingesikia. Kwa hivyo jifunze kuja ibada. Hata hii mambo sitapata nafasi, sitakuwepo, endeleeni tu. Tunaendelea.
Sisi sawa. Tena sitakuja. Endeleeni tu. Tena hiyo inapita. Sitakuja tena na mambo mengi, endeleeni tu. Siku moja sasa litakupita ambalo utakiwa usikie wewe na hautapona, kwa sababu kila wakati Mungu anaandaa chakula kwa ajili ya kila mtu. Amen.
Amen.
Kama jioni ya leo ameandaa hilo kwa ajili yako. Soma neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ukitaka kuwa strong, njia nyingine, epukana marafiki wabaya. Sitakosa kurudia mpaka Yesu arudi. Marafiki?
Wabaya.
Nafikiri mnajua marafiki ni nini. Si mnaelewa marafiki ni nini?
Yes.
Wale watu mnakuwa karibu nao, mnazungumza nao, mnatembea tembea nao hapa na pale, mnakaa nao, mna discuss stories hizo, mnajua. Kuna watu kama umekaa nao na unaona kwanza hawazungumzii habari ya mbinguni, so toroka mapema na kufundisha njia. Toroka, because kama wanaenda kuzimu na wewe unaenda.
Mapema.
Hamjanielewa mpaka hapo. Kama wanaenda kufanya uasherati na wewe unaenda. Mbona hamjasema sawa sawa mtumishi wa Mungu?
Sawa.
Yes.
Ya Mungu.
Kama wanajifunza uchafu na wewe utajifunza yale na kama wanadharau kanisa na mambo ya Mungu na wewe utadharau. Kwa sababu wanakuambia ya nini kanisani? Ya nini kwanza hakuna wokovu? Mambo mnasema eti kuokoka, hakuna hiyo vitu. Jiunge na kanisa usubiri kuzikwa. Ngoja tu kuzikwa, tena mambo ya wokovu haya mambo hayapo. Kwanza wanakuambia hakuna kijana anaweza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ukiona watu wa aina hiyo, toroka. They are friends, you don't join them. Na kuna wengine pia wanakuwa wameshaharibu maisha yao, na wewe umeshika tu mkono unaenda. Can you imagine? Unaona mtu amepotea na unamfuata. Mnanielewa kweli? Ukitaka kushinda, separate yourself from friends ambao sio sahihi. Sijasema usisalimie watu. Wewe salimia hao. Kuwasalimia sio shida na kusema umeshindaje, no problem. Lakini ile kushikamana kwenda njia, achana na hiyo vitu. Kwa sababu marafiki ndio wameharibu watu mpaka tunapozungumza. Kuna wasichana walikuwa wazuri, kuna vijana walikuwa wazuri, hata wazee pia wana marafiki wabaya. Unakuta mzee mkubwa tu ana marafiki ambao mambo mengine alikuwa hawezi kuyafanya, anaanza kuyaishi. Hiyo haichagui umri, ni mtu yeyote, hata mtoto mdogo. Niliwahi muona mchungaji mmoja, nikwambie taarifa hii. Alikuwa akitoka akienda kanisani, anamwacha mtoto wake mdogo anaenda kucheza. Yeye anaenda kanisani, alafu marafiki wanamchukua wanaenda naye kama hao watoto wa kwenu, sawa? Wachukue na jirani waende, wakati nyinyi mnaenda kanisani. Is that right? Hiyo ni sawa? Hao wanaitwa marafiki, lakini marafiki wa aina gani hao? Ilifika siku moja tumeenda kwake. Nilikuwa naenda kuhubiri kanisa hilo, ilikuwa Tanzania. Wakati naenda kuhubiri, tumefika kwake nyumbani, tunawaandaa watu wote twende kanisani. Mtoto alilia akakata akasema siendi kanisani, analia mpaka anaanguka chini. Mimi naenda kucheza. Unaona, ni kwa sababu ya marafiki wabaya. Sasa kuna watu watakwambia, nisikilize, mimi mawe tatu naijua. Hakuna kitu sijui mawe tatu. Mimi ni mawe tatu kama haujui. Mimi ni mawe, yani huku nakujua kuliko unavyojua wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hawapendi habari za wokovu, hawapendi habari za Mungu. Sisemi kwenda kanisani, nazungumzia habari ya Mungu kweli. Sasa kuna watu utakaa nao wataanza kuelekeza njia za mataifa. Mawe tatu, jilinde na marafiki. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Unanielewa? Mawe tatu ina uchafu wa uasherati sana. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Okay. Mimi nakufundisha tunaenda mbinguni, hatuendi kuzimu sisi. Jilinde na marafiki wanaoenda njia hizo. Kaa pembeni, ukae na Mungu. Amen.
Amen.
Mawe tatu ina watu wenye maneno sana. Yaani hawakosi la kuongea mtu. Story nyingi ambazo hazina mwelekeo. Usikae kwenye vikundi vya kusema watu. Utakuwa strong. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mnanisikia kweli?
Amen.
Na wanafunzi mko wapi? Si mpo wanafunzi? Kuna watu wanawaza kutokuendelea na shule. Kaa mbali na watu. Because kama unawaza kusoma wewe na wanawaza kutokuendelea na shule. Unajua kama huwezi kuendelea na shule kuna kitu unawaza kufanya, si ndio? Na unakuta wanapowaza si mambo yaliyo sahihi. Separate yourself from that. Marafiki, tafuta marafiki wazuri wanaomjua Mungu, number 1. Number 2, wanawaza vizuri kuhusu elimu. Number 3, wanawaza maendeleo. Hao ni watu wa kushikamana nao. Na rafiki yeyote ambaye anakufundisha njia isiyo sahihi, just separate. Hakuna haja kumtukana mtu, hakuna wewe hufai. Salimia watu, ongea na watu kawaida, lakini kuambatana nao, kuwa karibu nao, leave it. Acha kabisa, kwa sababu unatakiwa usimame na ufike mahali unatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Birds of the same feathers. Shuleni mlifundishwa hiyo bwana. Acha mchezo. Birds of the same feathers. Amkusikia kwenye English? Hiyo inaitwa nini? Birds of the same feathers flock together. Ndege wenye mabawa yanayofanana hupaa kwa pamoja. Kwa hivi umeshaona njiwa anapaa na nini? Mwewe. Yaani njiwa hapa na mwewe wanaenda njia moja. They cannot go. Kwanza huyu anakula mizoga, huyu anakula mahindi na nini. But they cannot go. Yaani hawawezi kwa sababu hawafanani. Na sisi pia ukitaka kwenda na mtu mahali, kwanza mkubaliane, alafu mfanane ndio muende. Ukiona hamkubaliani katika mambo yoyote unayofanya wewe, acha. Kwanza kama hakubali habari za Yesu na habari ya mbingu na habari ya Mungu, mwambie endelea, mimi siendi. Namba 2, mtu asipowaza maendeleo, kaa pembeni. Sijasema uchukie mtu, sawa? Salimia watu, ongea na watu, lakini kwenye kushikamana kwenda njia moja, acha, kwa sababu ndege wenye mabawa yanayofanana hupaa kwa pamoja. Lazima tuwe na mawazo yanayofanana, mambo yanayofanana, tabia zinazofanana. Sasa kama una mtu mmeshikamana naye anawaza kwenda dance au disco, na wewe unawaza kuja kanisani, au will you go? Bwana amsemi amen hapo. Yaani yeye anawaza kwenda disco, casino, na wewe unawaza niende kanisani, nisome neno, niombe, nifagie huko, nifanye kazi ya Mungu, nikirudi nipike. Yaani mtaenda pamoja na mtu wa aina ile kweli? Ni lazima mfanane ndio mwende njia moja. Kwa hivyo chagua marafiki kwa kuangalia. Na kizazi cha mawe tatu kimeharibiwa na marafiki. Kuna vijana mimi niliwaacha hapa, walikuwa hawavuti bangi, walikuwa hawanywi pombe, walikuwa hawaishi uasherati. Lakini once wameshikamana na watu wa aina fulani, ukiangalia vijana mpaka unalia machozi, unauliza tutaenda wapi? Kwa sababu wengi wameenda njia hiyo. Lakini ilianza kwa kuwa na marafiki wanaofanya mambo yanayofanana. Fanya maamuzi leo, marafiki wabaya out of your life. I'm telling you by example, niliwacha marafiki wengi to be what I am today. Usidanganywe ni Mungu peke yake. Mungu sawa ndio kila kitu amenisaidia, ila na mimi kuna watu niliwaweka out of my life because kuna mahali ninaenda, sijafika bado naenda.
Amen.
Hallelujah. Nikisema nimefika inabidi nikufe leo niende kwa sababu nimefika. Lakini kwa sababu sikufi leo sijafika bado. I'm still going. Kuna watu waweke kando katika maisha yako. Amen.
Amen.
Watu wanaowaza uasherati, uzinzi, ukahaba, mambo ya dunia, fujo fujo, kuzunguka zunguka bila mwelekeo. Achana na watu wa namna hiyo. Kaa na watu ambao wanawaza Mungu, wanawaza development, wanawaza masomo, wanawaza kuendelea katika maisha. Na anaweza kupa ushauri ukaona huyu mtu ni mwema. Unajua kuna mtu akikwambia kitu unaona ni shetani, si ndio? Anakuambia tu neno moja, na wewe msichana, kumbe uko hivi. Yaani unavyoongea una kitu kibaya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje ukikutana na mtu anakuambia unaenda kanisani kufanya nini? Huyo ni mtu sahihi?
So unakaa naye unamsikiliza, tunasemaje? Unaenda kanisani kufanya nini? Sisi tulikuwa kanisani bwana. Ukiona mtu wa aina hii, run away, because watu wa aina hiyo wapo. Mawe tatu ina maneno mengi sana, na mimi naifahamu, na kila mtu akija lazima nimwambie epuka mawe tatu, mfuate Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Epuka nini? Run away from it, mfuate Mungu, kwa sababu mimi naijua fika kijiji hiki kina watu walikuwa wazuri, na si kama ni wabaya, kwa maana wameshaharibika. Mungu atawasaidia tu, imradi waamini. Lakini kilikuwa na watu wengi wazuri, lakini kwa ile mishikamano ya marafiki, makundi, groups nyingi, Groups nyingi, watoto wetu wameharibika kwa sababu tu wengine wamelelewa vizuri nyumbani. Sawa, mama anakusaidia, anakuambia hivi, anakupeleka shule, anakuambia ifanye ifanye, lakini kwa sababu kuna watu unashikana nao wanaenda same direction, lazima uende kama wanavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine hawakujua hii wanatembea bila nguo, walikuwa hawajui. Ukitembea na mtu hataki kuvaa nguo, na wewe utafanya nini? Utafika mahali hutaki kuvaa nguo kwa sababu unatembea naye, naye yuko vile. Hata msiposema amina hainisumbui. I have to tell you the truth. Yaani kuna watu wengine hata kuvaa hawajui, na wewe unaenda naye kila siku sokoni hana nguo, ukienda wapi hana nguo, na wewe unaanza kusema na mimi si nivae tu kama yeye. Sometimes umwambie hii hapana, hii njia hapana. Watu wengi wameharibika kwa sababu walifuata watu. Marafiki, Biblia inasema huharibu tabia njema. Kwa hivyo kuna watu unaweza kuwa umelelewa vizuri, umefundishwa, umeambiwa kila kitu, but once you join them you are gone. Sasa vijana ukiwaambia haya watakwambia unatukazia, sijui nini, lazima tuishi, lazima tuende. Haya, mie nimemaliza kazi yangu leo. Friends, let them be right. Amen.
Amen.
Kaa chini, andika, fulani rafiki yangu, huyu rafiki yangu, huyu, hesabu wote, alafu uanze kuangalia tabia zao. Ukigundua tabia ambazo sio, cross cross cross, alafu weka X. Achana na hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. I am what I am today kwa sababu kuna watu niliachana nao kwenye maisha yangu pia. Na si watu wote, kuna wengine mpaka leo tunao. Lakini kuna wengine ilibidi niwache kwa sababu niliona njia wanapita hata mimi siwezi kupita. Of course mimi ningefuata watu hata leo ningevuta bangi, ningekuwa ni mvuta bangi. Because there are people ambao walikuwa wanakwenda njia hiyo na wanataka kuwa karibu na mimi. I have to get out of them ili niwe salama. Amen.
Amen.
Kuna marafiki wengine wana mambo ya mitego tu. Anakuangalia una akili nzuri, anakwenda kutafuta tu haribu namna gani huyo mtu. So sio kila mtu unaenda naye. Na mtu wa kwanza wa kuto kushikamana naye ni yule ambaye hataki kuamini habari ya Mungu, ila anakukataza na anakupinga na anadharau habari ya Mungu. Away from that person. Marufuku kabisa. If you want to go far, nimemaliza. Mungu awabariki.
Amen.
Kuna swali? Mmeelewa? Change your lives please. Kuna maisha unatakiwa uyaishi. Familia yenu inakutegemea. Unanisikia vizuri? Wazazi wanakuangalia. Hawapeleki pesa shule tu, wanakuangalia, wanatafuta. Waliokuzaa hawakuweka hapa alafu waone shida. Wanataka kuona mbele kuna matumaini. They want to see some good hope. Hata akizeeka utambeba. Sasa na wewe unajichanganya na watu, haujui kuna mahali unatakiwa uende. Please be serious with your life. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivyo tu, na Mungu anakusudi na wewe. Unajua kwa nini nimekuja hapa leo? Wao unafikiri ni wewe tu umekuja. Mungu anakusudi na wewe. Kwa sababu kuna wasichana kama wewe. Mnakumbuka? Alikuja mmoja hapa. Amelewa kabisa, msichana miaka 17. Amelewa hata hajielewi kabisa. So, nasema hivi, umekuja hapa kwa sababu Mungu anakusudi na wewe. Na anataka apate sifa, ajipatie sifa. Yaani ajivunie tu kuna mtu mawe tatu. Hiyo ni Mungu anapenda sana kujivunia. Sasa kama ukishindwa hayo, ukumbuke kuna Mungu pia anakuangalia.
Amen.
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 Hata mawe tatu pia inafanya nini? Inakuangalia. Wewe unafikiri kama mimi ningeharibika, ningesaidia mawe tatu leo?
Hapana.
Sasa Hivi mimi msaada kwa sababu nilikuwa mawe tatu na nikamfuata Mungu. Na Mungu amefurahia na ananifanya nisaidie mawe tatu tena. Lazima uelewe. Kuna watu wanataka kuona, hata walimu wanaofundisha, they don't just expect. Kuna kijana mmoja alikutana na mama yangu, alimfundisha mawe tatu hapo. Kijana mmoja amesoma, ana kazi kubwa sana hapa Kenya. Akamwangalia mama, alikuwa kama anataka kusahau. Akasema, wewe ndio Madam Gladys Majani? Akasema ndio, ni mimi. Ulikuwa unasemaje kijana? Ai, akalia na machozi kabisa. Yaani ulinisaidia sana nikiwa shuleni. Akamwambia mama, naenda kuandaa, nakuja nyumbani kabisa. Sitaki kuja barabarani hapa. Nakuja huko nyumbani, kuna mambo nakuja kufanya. Unaelewa? Yaani hata walimu waliokufundisha wanataka waone matokeo yako. Wanataka waone umekuwa nani. Fikiria wakufundishe, alafu uko tu hapa mawe tatu. Oh, umeanguka, mara umeamka. Mara mimba ya kwanza form 1, mimba ya pili ukitaka kwenda form 2 tena ya pili, ukitaka kwenda form 3 tena nyingine. Wanauliza huyu msichana, unisikilize ninachokizungumzia. They expect to see some light. Sio wamekufundisha? Sio wamekusaidia shuleni? Hata wengine walikupiga mpaka fimbo. They want to see some light in you. Mwisho wanakutana na wewe hata nguo hujui kuvaa, hauna hata nguo, unatembea tu uchi. They say huyu mwanamke tulimfundisha hata kuvaa hajui. Akili hazifanyi kazi. They expect to see some things. Unajua walimu wanaweza wasikwambie but they feel bad. Sawa sawa? Wanasikia vibaya. Huyu mwanafunzi tulimfundisha hapa mawe tatu, mbona yuko hivi? Lakini wale ambao wameenda na wako vizuri wanaofurahia, si ndio? Wanaweza kutoa hata mfano kama mwanafunzi fulani yuko hivi. Lakini pia kuna mwingine alikutana na mama. Mama yangu huyo akakutana naye. Alifundishwa. Amelewa pombe, amevuta bangi, ana kila kitu. Akamwangalia mama, akatoroka kabisa. Yaani hata kuongea hawezi kuongea. Mbio kwenye vichaka akaenda. Unajua kwa nini anatoroka? Ni aibu. Mimi nilikufundisha nikijua utakuwa mtu mzuri. Sasa uliacha kusoma ukaenda kuvuta bangi. Ina maana hata ile mawazo yanarudi kwamba mwanafunzi huyu jamani, angekuwa mzuri hata mimi ningefurahi kumuona. Na wazazi pia wanataka wafurahi. Na sisi watumishi wa Mungu ndio usiseme I don't expect nikukute wewe miaka 10 ijayo you are destroyed. I don't feel good. Nitaanza kuwaza kwa nini huyu nilimfundisha kanisani mawe tatu, tena nikamwambia mambo ya ujana, alafu nikija kuuliza kilichokuharibu ni friends na nimefundisha leo. What is happening? Nitaanza kuwaza au kazi yangu ni bure. Taifa linakutegemea pia hapa Kenya. There are places you have to go kuwasaidia watu. Tunajuaje pengine tunaongea hapa na governor? Ama msemi amen hayo mambo?
Amen.
Au top senior lecturer wa Egerton University.
Amen.
Tunajuaje? Maybe we are talking to great people here. Or an MP. Haya mambo yanawezekana. Or maybe you are talking to somebody ambaye atakuwa ndio, yani sijui niseme nini. I don't know what to speak. We may be looking at you, tunataka tuone mtu. Alafu mwisho wake tunakuta hewa, nothing. Unajua tunaumia, but we will not tell you, tutalia tu pole pole. Ai, na yule tulikutana na ile msichana. Aisee, mpaka nikalia machozi. Ile kijana, yani nilikutana naye mawe tatu pale juu. Yani mpaka nikalia. Yani alikuwa vibaya. Lakini sisi tulijua ni mtu mzuri tunamtengeneza. Please, there is something you must know. Familia uliozaliwa inakutegemea, inakuangalia. Sawa? Walimu waliokufundisha, they are expecting something from you. Mungu aliyekuumba ana kitu anatafuta akione kwenye maisha yako.
Amen.
He wants to see you shine, being a good person, mtu ambaye watu watasema hakika. Yes. Mungu awabariki. Isiendelee. Tusimame tumshukuru Mungu. Na kabla sijaomba, inawezekana kuna mtu wewe niliwaambia siku ile sitawaombea, nitaacha mkaenda. Sijui unasemaje? Uko tayari kumfuata Bwana Yesu? Make it a serious thing. Kama unasikia bado, don't worry. Unaweza tukaomba ukaenda nyumbani. But if you are serious, please let me pray for you. You want? Karibu hapa. Mungu akubariki. Yes. Yes. Start the ministry.